Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, Mungu Mtakatifu, tunajongea mbele zako tunapoweka waumini wote na wale wote ambao watafaidi mafundisho haya mikononi mwako, ili kazi zako za wokovu ziweze kuendelea, na hasa fundisho hili la mama yetu Bikira Maria. Ni mama wa kanisa, ni mama wa mkombozi, ili katika neema tunazochota katika maombezi na kumtukuza ziweze kutufaa na sisi kuishi maisha yetu na kuzingatia usafi wa roho na mwili kama yeye Bikira Maria alivyofaulu katika maisha yake. Naomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ninaitwa Padri Armogast Mdarida, parokia ya Mtopanga, Kisauni, Mombasa. Napenda kuwakaribisha Wakristo wapendwa katika somo na fundisho hili la kumuenzi mama yetu Bikira Maria pamoja na watu wote wenye nia njema na wale pengine hawajafahamu mafundisho kuhusu mama yetu Bikira Maria, hawajamjua. Bila shaka kupitia kwa mafundisho haya watu wataweza kuwa na ufahamu zaidi. Karibuni sana. Huyu Bikira Maria ni nani? Ndio maana tunapenda nianze kueleza. Baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi kule bustani Edeni, Mungu anatangaza ujio wa mwanamke na uzao wake ambaye atakuwa adui na Shetani. Tunapata Mwanzo 3:15. Somo hili linaashiria kuwa Yesu ambaye ni mzao wa Maria atavunja kichwa cha Shetani ambaye yeye ni adui wa mwanadamu. Mtume Paulo akieleza habari za ufufuo wa ufunuo wa Kristo anaeleza hali ya undani kwa maneno haya: maana maandiko yasema, mtu wa kwanza Adamu alikuwa kiumbe mwenye uhai, lakini Adamu wa mwisho ni roho awapaye watu uhai. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kifungu cha 45. Hivyo Bikira Maria ni Hawa mpya, wengine wanamwita Eva, jina lingine. Kwa hivyo Hawa, Eva ni sawa, majina hayo yote yakitumika. Agano la Kale linaonyesha uzuri wa sanduku la agano na kuwa chombo kitakatifu kwa sababu kinahifadhi amri za Mungu. Hivyo katika mfano huu wa Agano la Kale tunamuona Bikira Maria kama sanduku la agano, sanduku la Agano Jipya, kwa sababu yeye anambeba Kristo, ni neno, na Kristo anazaliwa, ni Mungu mtu. Tunapata kitabu cha Kutoka mlango wa 25 na Injili ya kwanza ya Injili ya Yohane mlango wa kwanza kifungu cha 14, ambapo tunaonyeshwa umwilisho wa Kristo. Kristo ambaye ni Mungu anamwilishwa, anazaliwa na huyu Bikira Maria, na yeye ambaye ni Mungu anakuwa mwanadamu. Ni Mungu kweli na mtu kweli.
Sasa napenda kwa hatua kuweza kueleza matamko ya kanisa kuhusu Bikira Maria ama doctrine kuhusu Maria. Kuna matamko manne. Matamko ya kanisa kuhusu Maria yamefundishwa kwa nyakati mbalimbali. Hata hivyo, Wakristo kutoka mwanzo waliyaelewa vyema na kwa namna ya pekee walimheshimu. Bikira Maria ameheshimiwa tangu hapo awali. Na hili tamko la kwanza la kanisa nini ama doctrine kumhusu Bikira Maria, kwamba yeye Bikira Maria ni mama wa Mungu. Na ni mama wa Mungu kwa sababu gani? Wakristo wote tunaelewa na tunaamini kwamba Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria ni Mungu. Ni Mungu kweli, ni mtu kweli. Tunaamini kwamba huyu Yesu Kristo yeye ni nafsi moja, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo umungu na ubinadamu ni nafsi moja, hakuna kugawanyika. Hivyo hatuwezi tukasema Maria alimzaa mwanadamu, hakumzaa Mungu, maana Yesu ni nafsi moja. Kama Wakristo pia tunaelewa, ikiwa mtu atamkataa Maria kama mama wa Mungu, anamkataa Kristo kuwa Mungu. Tunaonyeshwa katika Injili ya Luka mstari wa kwanza kifungu cha 43. Elizabeti anapotembelewa na Bikira Maria anasema maneno haya: inakuwaje hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Pia Injili ya Mathayo inafundisha kwamba Yesu ni Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Mathayo 1 kifungu cha 23. Naye Mtakatifu Paulo anasema yafuatayo katika barua yake kwa Wagalatia: lakini wakati ule maalumu ulipotimia, Mungu alimtuma mwanaye ili azaliwe na mwanamke. Wagalatia 4:4. Hivyo tunaonyeshwa katika hali hiyo Bikira Maria ametukuzwa, Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunaposema Bikira Maria ni mama wa Mungu, si cheo ambacho tutasema kanisa imempa Bikira Maria. Bikira Maria cheo chake kinatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyeanza kumtukuza, na sisi ambaye ni taifa lake basi tunamtukuza hivyo hivyo. Na katika historia ya kanisa tunaonyeshwa kwamba katika nyakati zote Bikira Maria aliheshimiwa na kutukuzwa kama mama wa Mungu. Na hakuna wakati wowote wa historia ya kanisa ambapo Bikira Maria ameingilia nafasi ya Yesu ama ameabudiwa ama ametukuzwa zaidi kumliko ametukuzwa kuliko Yesu. Tunaonyeshwa yeye ndiye aliyetuzalia mkombozi, na hivyo ndiyo heshima ambayo tunayompa.
Fundisho la pili, kanisa linafundisha Maria ni bikira, na tunaonyeshwa kwamba Yusufu alipotaka kumwacha Maria kwa siri kwa sababu aliona ni mjamzito, Mungu kupitia kwa malaika anamfunulia Yusufu fundisho la kiimani. Tunapata katika Mathayo 1:24 hadi 25. Na Yusufu anaambiwa na malaika asimwache, amchukue Mariamu ambaye ni mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivyo yeye aliwezeshwa. Na kanisa linafundisha kwamba Maria alikuwa bikira kabla na baada ya kumzaa Kristo. Na ndio maana tunasema Bikira Maria. Kwa hivyo ubikira wake haukuisha baada ya kumzaa Kristo. Na hilo ndilo jambo ambalo tunapaswa kuelewa. Na tamko la tatu la kanisa ni kwamba Maria alikingiwa dhambi ya asili. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Na katika sanamu hii iliyo hapa, hii ndio hasa sanamu halisi ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, vile alivyo kanyaga nyoka, kwa sababu ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Wengine huwa anapenda kumwita Maria Immaculata, lakini yote haya ni sawa. Inaonyesha usafi aliokuwa nao tangu mwanzo. Tunaonyeshwa tangazo hili lilitangazwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka wa 1954 na Baba Mtakatifu Pius wa 9. Kanisa linafundisha kwamba Mungu alimkinga Bikira Maria na dhambi ya asili kwa ajili ya kumzaa Kristo. Ingawaje maandiko yatufundisha kwamba wote wametenda dhambi, Mungu aliona heri kumkinga Maria na hali ya ambayo inampata kila mwanadamu. Barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi mlango wa 3 kifungu cha 23. Na pia tunasoma katika Luka 1:28. Maria alikingiwa dhambi ya asili kwa ajili ya kumzaa Kristo ambaye atawaokoa watu kutokana na dhambi zao. Mungu alitayarisha chombo safi ambacho kitambeba mwanaye, chombo kilichotakasika, na kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu vile Maria alipata mimba, basi Mungu alimkingia kitambo, kwa sababu kutoka mwanzo, kwa sababu ulikuwa ni mpango wake kwamba yeye alichaguliwa atakuwa mama wa Mkombozi. Na tamko la nne kwamba Bikira Maria alipalizwa mbinguni. Kanisa linafundisha Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho, na ilitangazwa rasmi na Baba Mtakatifu Pius wa 12 tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka wa 1950. Tamko hili la kanisa halisemi kwamba Maria alikufa, bali alipomaliza utume wake alichukuliwa mbinguni, mahali ambapo mwili na Roho yake imepewa utukufu. Sasa tunaonyeshwa sherehe hii ambayo kwa wakati huu inasherekewa kila wakati tarehe 15 mwezi wa 8. Ni sikukuu ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Kama Wakristo na Wakristo wa Katoliki na wenye nia njema, ni lazima tufahamu haya mambo mawili. Tunasema Bikira Maria alipalizwa mbinguni kwa sababu yeye ni kiumbe. Tunapozungumzia juu ya Yesu, tunazungumzia Yesu alipaa mbinguni, sikukuu ya kupaa Rabi mbinguni. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kutofautisha mambo haya mawili kwamba Yesu anapaa, yeye ni Mungu. Bikira Maria anapalizwa, yeye ni kiumbe. Kanisa limemtukuza Bikira Maria tangu wakati wa mitume, hata wakati Yesu mwenyewe tunaona mama yake akitoa ombi katika Injili ya Yohane mlango wa 2 kifungu cha 1 hadi 11, kule harusi ya Kana. Bikira Maria alimwambia Yesu ombi fupi sana, hawana divai. Na tunaona Kristu baadaye anasikiza ombi hilo na anawajalia mahitaji yao. Mama yetu huyu hakumwacha mwanaye, kwani Yesu aliposulubiwa msalabani alikuwa pale chini ya msalaba katika safari yake ya mwisho. Injili ya Yohane mlango wa 19 kifungu cha 26. Katika imani ya Kikristo tunaona kwamba kuna wapo watu wenye mtazamo wa imani kwamba Bikira Maria anachukua nafasi ya Yesu. Lakini tunaona kutoka mwanzo vile kanisa lilivyofundisha na kutoka mwanzo wa kuhubiriwa Injili, tunaona nafasi ya Bikira Maria katika maandiko matakatifu, vile alivyoweza kutembea na Yesu na wengine katika safari ya imani. Tunamuona, tunaonyeshwa hata katika kwanza salamu ya Elizabeti. Maria anapewa heshima tofauti na binadamu wengine, kwa sababu Elizabeti alipokea msukumo wa Roho Mtakatifu ambaye anajua mapenzi ya Mungu Baba. Tunasoma Injili ya Luka mstari wa kwanza kifungu cha 28 na pia 41 hadi 42, na pia kuweza kuelewa vile Mungu alivyotaka neema za Bikira Maria kupitia kwa Yesu ziweze kuenea. Tunasoma katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi mlango wa 8 kifungu cha 26 hadi 27. Mungu aliona tena ni vema Bikira Maria awepo siku kanisa lilipozaliwa rasmi, sikukuu ya Pentekoste ambayo tunasoma Matendo ya Mitume 1:14. Naambiwa walipokusanyika wale mitume kule Yerusalemu wakingojea Roho Mtakatifu, walipokuwa wakisali, Bikira Maria alikuwa pale. Kwa hivyo kanisa likizaliwa, yeye ni mmoja wa aliyozaliwa na wengine katika kanisa.
Sasa hayo ni mafundisho ama tunaosema matamko ama doctrine, mambo manne ambaye Mkristo anayejua Bikira Maria atajua hayo mambo manne ya kiimani ambayo tunapaswa kuyafuata katika kumuenzi Bikira Maria, kumpatia heshima yake ambayo Mungu mwenyewe amemtunuku. Na tunapoangalia maisha ya Bikira Maria yanatufundisha nini? Bikira Maria tunaona kushangiliwa kwake hata katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 fungu pale tunaposoma cha kwanza na cha pili, tunaonyeshwa Bikira Maria vile Mungu alivyompamba, yale mapambo ambayo yanaonyeshwa kuhusu mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji la nyota 12. Ni nani huyo? Ni mwanamke yupi katika maandiko? Ni mwanamke yupi? Huyo mwanamke ni Bikira Maria. Sasa yeye anatufundisha nini? Maisha ya Bikira Maria yanatufundisha nini? Kama Wakristo ni vizuri sana kuweza kufahamu kwamba kwanza Bikira Maria anatufundisha sisi tuweze kuwa watu wa sala. Yeye alikuwa akisali kila mahali alipotokea. Tumeonyeshwa hali yake ya kusali na hata matamko baada ya salamu za Roho Mtakatifu tunaonyeshwa anaanza masifu, na hasa tunapoona Injili ya Luka 1:38. Na katika hali ya pili ni kwamba Bikira Maria tunamuona ni mwimbaji. Mwimbaji katika sala yake ya shukrani, Luka 1:46 hadi 55. Haya ni mambo ambayo tunajifunza kwa Bikira Maria. Na lingine ni lipi? Kwamba yeye aliweka usafi wa roho na mwili. Na ni nini kinachotuonyesha? Ni safari yake vile alivyoandamana na Yesu kila wakati. Na hangeweza kuandamana na Yesu bila kuweka usafi huu wa roho na mwili, kwa sababu tunapochunguza maandiko tunaonyeshwa waliokuwa wanamfuata Yesu kila wakati walikuwa wanayasikiliza mafundisho yake na kuishi vile Yesu mwenyewe alivyopenda waishi. Na katika usafi pia tunaonyeshwa katika kanisa Katoliki, makanisa mengi yamepewa heshima la mama huyu Bikira Maria, na hata sisi katika kigango chetu kipya kule cha sehemu inaitwa Nguu Tatu tumekipa jina la Bikira Maria Malkia wa Afrika. Hasa kuna majina mengi ya sifa na watawa, nyumba za kitawa, na tunaonyeshwa hata watawa wengi na sherehe nyinginezo za kanisa zina msukumo wake zinapofanyika katika siku maalumu, hasa tarehe fulani ambazo zinahusiana na mwingilio wa sherehe za mama yetu Bikira Maria. Vikundi vyetu hata katika jimbo letu Katoliki la Mombasa tunacho kikundi cha wana Maria ambao wanalelewa katika imani na malezi yao inaelekezwa katika msukumo Wa kuishi kuweka usafi wa roho na mwili, ili katika maisha yao wanapokuwa na wanapoanza kujifahamu waweze kujifunika katika hali ya sala na kuishi maisha ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu, ili wanapochagua wito wao kuingia maisha ya ndoa ama kuingia maisha ya utawa, waweze kuingia wakiwa wako safi na ufahamu wa kuchagua bila kusukumwa. Kwa hivyo hili linatuonyesha Bikira Maria usafi, kwamba yeye ni usafi. Na katika hali yetu pia kama Wakristo, kila wakati tunahimizwa tuweze kumfuata huyu Maria ambaye yeye alifaulu katika maisha yake ya kuweka usafi wa roho na mwili. Tunaonyeshwa jambo lipi lingine katika maandiko ama maisha ya Bikira Maria? Yeye amekuwa ni mama mkarimu. Tunaposali anatuombea. Muombezi ni mtu mkarimu. Hakuna mtu anaweza pewa cheo hiki, anaweza pewa karama hii ikiwa si mtu mkarimu. Mtu yeyote ambaye ni mwombezi, anayeombea wengine, basi ni mtu mkarimu. Si kwamba mtu hana mahitaji yake, lakini anapatia wengine nafasi, yale mahitaji yake anayatoa na wengine waweze kupokea. Na hili ni jambo ambalo ni fundisho kama Wakristo pia tunapaswa kujifundisha kuwaombea wengine kwenye jumuiya zetu, kuombea wengine kwenye vikundi vyetu, kuombea wengine na kwenye mashirika yetu na hata kwenye familia zetu. Ukarimu katika uombezi linatufundisha ukarimu. Mzazi ambaye anawafundisha watoto wake kuombea watu wengine katika sala zao, majirani, anawafundisha familia na watoto wake ukarimu. Pia tunaonyeshwa Bikira Maria ni mama mwenye huruma. Huyu ni mama mwenye huruma kwa sababu katika matokeo mbalimbali ambayo Bikira Maria ashawahi kutokea, Bikira Maria ni mama wa huruma. Katika matokeo mbalimbali ambayo ametokea, anaonyesha, anakabidhiwa huruma ya Mungu, anaonyeshwa Mungu mwenye huruma, na sisi anapenda tuchote ile huruma ya Mwenyezi Mungu katika kisima cha wokovu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Tunaonyeshwa kule Lourdes, Ufaransa, Bikira Maria alipotokea pale, kwanza alitangaza, mimi ni mkingiwa dhambi ya asili. Na zaidi ya hayo yote alitoa wito wa watu kusali, kuachana na dhambi na kumpenda Mungu. Kule Fatima, Ureno, alipowatokea wale watoto watatu ambao dunia nzima inaufahamu nao, Lucia, Francisco na Jacinta. Tunajua pale Bikira Maria alijitokeza, alijitambulisha kama mama wa Rozari, mama wa sala, na wito wake ni huruma, watu wasali Rozari wapate huruma ya Mwenyezi Mungu, watu wamwabudu Yesu, watu waadhimishe, waende misa kwa mioyo safi, ili huruma ya Mwenyezi Mungu iweze kumfikia mwanadamu. Na katika huruma, lengo kuu ni nini? Lengo kuu la huruma ni kumkinga mwanadamu na hukumu ya moto wa milele, Jehanamu. Watu siku hizi wanafanya mzaha na mitani kuonyesha kwamba kwa sababu Mungu ni wa upendo, Basi haina haja kujisukuma kufanya mambo mengi, kuomba msamaha. Lakini hakuna zawadi kubwa Mungu anayompa mwanadamu kuliko huruma. Maana Mungu alipoona mwanadamu alikosa, alimtolea huruma yake kupitia kwa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Na mwanadamu anapoipokea huruma ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, basi mwanadamu anaokoka. Lakini ikiwa mwanadamu atakataa huruma ya Mwenyezi Mungu, basi hakuna chochote kingine cha kumwokoa mwanadamu. Na katika wito wa Fatima, Wakristo tunahimizwa kuungama dhambi zetu na kuijongea Ekaristia, kufanya kitubio mbalimbali, kufunga na kusali, kwa sababu mfungo ni wa muhimu hata katika kanisa. Karne zote unaona kanisa limefundisha jambo hili la mfungo ambalo linafanya mtu mwenyewe aweze kuipokea huruma ya Mwenyezi Mungu maishani mwake, ambapo kwa kipindi kingine kama mtu anakula na kushiba, saa ingine si rahisi kuona kwamba anakubali huruma ya Mwenyezi Mungu. Lakini mwanadamu anapofunga na kusali, basi inakuwa rahisi kujua kwamba ikiwa Mungu ananipenda, basi mpaka nipokee huruma yake. Na huruma ya Mwenyezi Mungu inatufikia kwa namna hii. Bikira Maria pia tunajua alitokea kule sehemu ya Japani inaitwa Akita kule Japan kwa Sister Agnes, na katika wito wake pia ulikuwa kule Japani ni wito wa toba. Sehemu mbalimbali Bikira Maria pia alizotokea kama kwetu Afrika, kule Kibeho, Rwanda, ni sehemu ile ambayo pia Bikira Maria aliomba tuweze kuwa watu wa kuikimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu. Bikira Maria ametokea sehemu nyingi. Hizi ni sehemu tu ambazo nimezitaja ili ziweze kutusaidia. Pengine sehemu ya muhimu ambayo napenda kusisitiza ni sehemu ya kumtukuza Bikira Maria kwa namna ipi? Jambo la muhimu la kumtukuza Bikira Maria hasa ni kusali rozari. Kama Wakristu Wakatoliki, Wakristu wa imani mbalimbali, ni vizuri kusali rozari. Hii ni sala ya nguvu ambayo inamfukuza shetani katika maisha yetu, inamfukuza shetani katika familia zetu, kwa sababu katika kusali rozari ni kupatia neno la Mungu nafasi. Familia zinazosali rozari zinapatia neno la Mungu nafasi. Ndio maana hata maaskofu wetu wa AMECEA, yani Afrika Mashariki na Kati, walipokuwa wanaanzisha jumuiya, waliweka sehemu ya neno iweze kuwa ndio shina la jumuiya. Na tunaona pahali neno, watu wanapopokea neno, kunakuwa pia na msukumo wa kusali. Rozari ni za kusali, si za kuweka mfukoni, si za kuvaa tu. Si vibaya kuzivaa, si vibaya kuziweka pahali tunapoziweka. Wengine hupenda kuziweka hata kwenye magari yao, wengine hupenda kuziweka hata kwenye viti vyao kwa heshima, wengine huziweka hata kando ya vitanda kwa heshima. Hiyo ni sawa, lakini cha muhimu ambacho kanisa linatufundisha, tusali rozari. Mkristu ambaye rozari yake tu anaivaa ama kuibeba bila kusali, anaenda kinyume na mafundisho ya kanisa, kwa sababu rozari haipaswi kuvaliwa yenyewe kama mtu anajikinga, kama kinga. Rozari ni ya kusaidia kusali. Ikiwa nimesali alafu baadaye niivae, iwe ni shingoni ama niweke mahali ninapoweka, hiyo ni sawa.
Lakini ikiwa sisali rozari, si vema kwamba ninaichukua tu kuivaa kama kinga, ni kumkosea Bikira Maria heshima na pia ni kuenda kinyume na mafundisho ya kanisa. Na historia ya rozari yenyewe nadhani ni ndefu na singependa kuingilia ilikuwaje, lakini tunaonyeshwa hii ni sala tunayo, ni sala ya malaika. Rozari ni sala ya malaika, na kanisa kwa mamlaka yake linavyofundisha liko na mamlaka ya kuweka sala kwa ajili ya Wakristo wake, na ndio tunaona hii Salamu Maria imekuwa na ikakaa vile ilivyo sasa, kwa sababu kanisa iliona liwe hivyo. Na kanisa nia yake ni kumweka mwanadamu ili katika kumfahamu Bikira Maria ambaye alisafiri safari ya wokovu. Kila mwanadamu pia sisi Wakristo, mapadri na wengine wote tutatembea katika safari yetu ya wokovu, ili kila vile Bikira Maria alivyoishi na akashinda. Watakatifu wengi tajika, Mtakatifu Bernardo, Mtakatifu Savio, Don Bosco, Mtakatifu Agatha, Teresia, Mama Teresa wa Calcutta alikuwa mtu wa kusali rozari, na katika karne ama maisha ya juzi ya Ukristo ni mmoja wa waliofanikiwa sana katika kusali rozari. Baba Mtakatifu Francis tunaonyeshwa kila wakati akisali rozari na akihimiza tusali rozari. Viongozi wetu wa kanisa, askofu wetu katika jimbo kuu la Mombasa, Askofu Martin Msonde Kivuva, ametuhimiza kusali na kumenzi mama yetu Bikira Maria. Basi kwa namna ya kipekee napenda kuwashukuru kwa kusikiliza mafundisho haya, na napenda kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria ili mafundisho haya yaweze kutufaa sote. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Amina. Mungu mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, uliyemtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo ili azaliwe na mwanamke Bikira Maria aweze kukomboa ulimwengu, naendelea kukupa sifa na utukufu. Tunakuomba Mungu mwema, katika mafundisho haya Roho wako Mtakatifu aweze kutujalia hekima na urahisi wa kuweza kuyapokea na kuishi vema, ili vile kanisa linavyofundisha nasi katika maisha yetu ya kila siku tuweze kuishi kitakatifu kwa neema zako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na Mungu Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.